Your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Natumaini uko salama unaponisikiliza hapo. Wengine wanaenda makazini, wengine wametulia zao nyumbani, wengine wako kitandani. Hata kama hujisikii vizuri, najua kabisa kupitia Command Your Day It Is Well utakuwa sawa na vitu vitaenda vizuri tu. Uko na mimi mtumishi wa Mungu Apostle Fausta kwa ajili ya kukupa kwa ajili ya kukupa neno ambalo najua kabisa litakutoa kwenye kiwango kingine kukupeleka kiwango kingine. Leo tutajifunza nini kupitia neno la Mungu? Tutajifunza kitu kimoja, unawajibika kwenye maisha yako. You are responsible for your life. Unawajibika kwenye maisha yako. Leo tutajifunza kwa nini nasema kwa habari ya kuwajibika kwenye maisha yako. Unajua kuna wakati sasa hivi watu wamefikia kwamba wanafikiri kwamba maisha yao ni fulani ndo anawajibika. Mwingine kwenye ndoa anafikiria kwamba maisha yake ni mume wake ndo anawajibika. Mwingine anafikiria kwamba kwenye maisha yake labda mke wake ndo anawajibika. Mwingine inafikia wakati anasema kwamba kwenye maisha yake labda ni baba tu ndo anayewajibika, au ni mama, au ni shangazi, ni ukoo fulani ndo unawajibika. Ndo hii inapelekea sasa katika kizazi hiki tunakuta watu wengi wanakuwa na lawama. Wengi wanaishia lawama, wanaishia chuki, roho za kina Kaini zinakuwa nyingi, visasi vinakuwa vingi. Kwa sababu gani? Watu hawajajengwa katika msingi kwamba unapokuwa duniani unawajibika katika maisha yako. You are responsible for your life, sio mtu mwingine. Action zako, tabia zako, kila kitu chako wewe ndio unawajibika, sio mtu mwingine. Mwingine anaweza akasema kwamba kwa sababu fulani alinifanyia hivi, ndio maana mwisho wa siku na mimi nimefanya kisasi. Ndio maana mwisho wa siku na mimi nimejikuta nina tabia mbaya. Kwa sababu mke wangu au mume wangu alicheat na mimi nimemfanyia kisasi, na mimi nimepata dogodogo, na mimi nimepata sijui kitu gani. Unasahau kwamba wewe unawajibika katika maisha yako mwenyewe, sio maisha ya mtu mwingine, maisha yako binafsi, ambao sasa hata dhambi hiyo ambayo utaifanya kwa sababu ya kisasi cha mtu fulani, mwisho wa siku itakupeleka motoni wewe. Maana Biblia inasema kwamba tutakuwa wawili lakini mmoja atanyakuliwa. You are responsible for your action. Acha kulaumu watu wengine. Mwingine utakuta anaingia kwenye makundi mabaya. Ukimuuliza kwa sababu gani, anakwambia oh, mimi wazazi wangu hawakunisomesha. Oh, mimi kwenye ukoo kuna baba mkubwa ni tajiri sana, unaniona mimi ni maskini. Anaishia kunywa pombe. Hataki kuwajibika. Hataki kuchukua wajibu yeye kama yeye. Hata kama walikuacha wazazi wako walifanya ndio jema kukuleta duniani. Sio lazima la kujidea, sio lazima, ndio ni wajibu wao, lakini kama wameshindwa, wewe unafanyaje? Haya, wamekataa. Kwa hiyo upoteze hatima yako, upoteze maisha yako eti kwa sababu mtu fulani. Acha hiyo tabia. Kwa nini naongelea hivi lazima uwajibike? Kwa sababu ukishaanza kuwajibika, ukianza ku take responsibility wewe kama wewe, hata kama mtu kakuumiza, lakini ukasema huu ni wajibu wangu, ni it's my responsibility, maanake nilimwachia mwanya ndio maana akaniumiza. Ukianza kufikiria katika mtazamo ambao ni chanya, na kuambia maisha yako yataanza kubadilika. Hutokuwa na chuki na mtu yoyote, kwa sababu utakuwa unasema nawajibika kwenye maisha yangu. Mume wako amechiti, sema nawajibika, ili uweze kuangalia kuna tatizo gani, ili uweze kulipiga lile tatizo. Unapoweka lawama kwa watu wengine, maanake wewe unajificha, unajiona kwamba wewe uko salama, na hiyo ni roho ya kina Kaini. Mwisho wa siku unajikuta unaona kwamba nilikuwa na haki sana, kwa nini wamenifanyia hivi? Mwisho wa siku unaingia kwenye dhambi. Tuna kizazi ambacho sasa hivi hakitaki kuwajibika. Mtu hataki kabisa kuwajibika. Anaona fulani kwa sababu ana hela lazima anisaidie. Wewe umeshasaidia wangapi? Wewe hapo naongea na wewe. Wewe umesaidia wangapi?
Wajibika sasa. Wao ni pesa zao, maisha yao yanaendelea, wewe maisha yako yanaishia kwa sababu ya kulaumu watu. Acha kulaumu watu, simama kwenye nafasi yako, wajibika sasa. Ndio maana tunaona hapa katika Daudi, Daudi hakuwahi hata kumsumbua baba yake, ingawa ndio alikuwa anaenda kuchunga, wenzake wanaendelea na maisha mazuri, lakini haikumsumbua. Wewe kwa nini nakusumbua sana watu wengine wakiendelea na maisha yako? Maisha yako unawajibika mwenyewe. Acha kuangalia mtu mwingine, maana mwisho wa siku ni maisha yako. Mwisho wa siku kudondoka ni kwako, hutodondoka na mtu mwingine, ni wewe. Mwisho wa siku umekuwa maskini, umekuwa na nani? Si wewe mwenyewe. Wamekucheka kina nani? Si wewe ndio umechekwa. Kwa nini yule? Acha, anza kuwajibika. Mtu aliyewajibika siku zote kwanza anakuwa. Ukianza ku take responsibility, ukianza kusimama kwenye majukumu yako, na kuambia unakuwa kiroho, unakuwa kiakili, maisha yako yanaanza kubadilika, mtazamo wako unaanza kubadilika. Kwa hiyo mtu siku zote anayewajibika, cha kwanza hawezi kulaumu watu. Maana yake hatakuwa na chuki za watu, kwa sababu atakuwa anajua mimi nawajibika kwenye maisha yangu, nawajibika kwenye ndoa yangu, nawajibika kwenye afya yangu. Sio kwa sababu mtu fulani, ni wewe unawajibika. Na mtu aliyewajibika maana yake atasimama kwenye kweli, atasimamia ramani yake, atasimamia kanuni yake, kwa sababu anajua huu ni wajibu wangu. Haya ni maisha yangu, sio ya mtu fulani, sio ya mdogo wangu, sio ya kaka yangu, haya ni maisha yangu mimi. Kwa hiyo nikianguka ni mimi, nikiwa zero ni mimi. Kwa hiyo lazima nisimame. Na ndio maana unaona hapa mtu ambaye hawajibiki hata kuomba kwake ni shida. Anakuwa anamtegemea tu mtu fulani, anategemea tu si yule ndo anatakiwa kufanya hilo jambo, anajiweka nyuma. Sasa lini utakuwa mwana wa Mungu? Mtu yeyote ambaye anawajibika mwisho wa siku atakuwa serious tu na maisha yake, atakuwa na nidhamu ya maisha yake, kwa sababu anajua mimi hapa likigoma, likibuma, hili ni langu, sio la ndugu zangu, sio la mama yangu, sio la mume wangu, sio la mke wangu, sio sijui jamii nayo nihusu. Hili ni langu, nifanyeje? Atatafuta mbinu. Kwa sababu gani? Anawajibika. Ataangalia kama kuna tatizo na litatuaje. Kwa sababu gani? Anawajibika, hajaweka lawama kwa watu wengine. Atakuwa ni mtu wa kutafuta solution. Hatakuwa anatafuta visa. Yeye atakuwa busy kutafuta solution, kwa sababu anajua kabisa ndani yangu mimi ndo nawajibika katika hili jambo, ndani yangu mimi ndo natakiwa kulisolve hili jambo, ndani yangu mimi haya ndo maisha yangu. Mtu ambaye anawajibika yukoje? Ataanza kufocus, atakuwa ana focus, atakuwa ni mtu wa ambition. Ni mtu ambaye ana focus na maisha yake, ni mtu ambaye hatoangalia huku na huku. Mtu ambaye ni mwajibikaji huwezi ukamkuta kwenye makundi ya umbea, huwezi, hana huo muda, kwa sababu anawajibika na maisha yake, anawajibika na uchumi wake, anawajibika na afya yake. Maanake lazima atafanya mazoezi kwa sababu anawajibika yeye kama yeye, wala sio ndugu zake. Sio. Na mtu siku zote anayewajibika ni mtu gani? Ni mtu ambaye hatopelekeshwa, kwa sababu anakuwa anajua lazima nifanye hivi ili maisha yangu yawe hivi. Kwa nini sasa hivi tuna watu ambao hawataki hata kufanya kazi? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawawajibiki. Wanaona ni wazazi ndio wanaotakiwa kufanya hivyo, wanaona ni fulani ndio wanatakiwa kufanya hivyo, wanaona mbona fulani tayari ameshakuwa na hela anatakiwa kunipa tu. Na ndio maana tuna kizazi ambacho hakina shukrani. Mtu ambaye hawajibiki unadhani atakuwa na shukrani? Hata kama ukimpa leo ukampa na kesho, yeye ataona kwamba ni halali yako kumpa, manake ni wajibu wako kumpa. Hataona kwamba ni kitu cha ziada mpaka mtu amenipa, manake ni ameguswa ndio maana kanipa. Kuanzia leo, mwana wa Mungu, anza kuwajibika. Tunaona hapa katika kitabu cha Samueli, Samueli hii kuanzia 16, 18, 17, alivyokuwa akiwajibika huyu mtoto. Alikuwa haangalii kaka zake, haangalii nani. Na ndio maana ukisoma hapa katika ile sura ya 17 unaona alipokuwa anaenda hebu tusome kwanza ule mstari wa 15 sura ya 17. Biblia inasema kwamba basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehem. Naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni akajitokeza siku 40.
Nani? Goliati alikuwa akitukana jina la Mungu. Haleluya. Biblia inaendelea inasema kwamba ndipo Yese akamwambia Daudi mwanaye. Maanake hapo Daudi alikuwa hajui. Haya, sasa uwachukulie ndugu zako efa ya yabisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. Ukampelekea akida wa elfu yao jibini hizi 10, ukawaangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu. Maanake babake alimtuma akawaangalie ndugu zake. Biblia inaendelea inasema kwamba basi Sauli na watu wote wa Israel walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru, ambaye ni baba yake. Akafika penye magari, wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenye kupigana, wakipiga kelele za vita, nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimia ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, ambaye ni Goliati, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemuona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua. Mfalme akatoa tamko, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosema, maanake alitafuta hizo habari, hizo zawadi zinazotolewa ni zipi. Sasa Daudi alipokuwa akipeleleza, akijua kwa hiyo mtu huyu atakayemshinda Goliati atapata nini? Ona hapa katikati 28. Naye Eliabu ambaye ni baba, ni kaka yake mkubwa wake, alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Hapa tunajifunza mtu ambaye anawajibika. Mtu ambaye anawajibika siku zote hawezi kusikiliza maneno ya watu wengine, maana anajua anachokifanya. Kwa hiyo huyu Eliabu baada ya kusikia mdogo wake naye anataka, anapeleleza peleleza, Kwa hiyo akashtuka sana. Naona huyu alikuwa hampendi Daudi. Tizama hapa alichoongea. Akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Kaka yake anamwambia moyo wake, Anamsemea moyo kwamba ni mbaya. Wakati Daudi paka anashangaa, kakaangu ananijua kila siku, tangia lini mimi ninakuwa na moyo mbaya? Sasa mtu ambaye anajua ana wajibu, hata akisikia maneno mabaya watu wanamsema, yeye ataendelea, manake atafocus na kile ambacho amekitazamia, hataangalia maneno ya watu. Ndio maana mtu yeyote aliyewajibika siku zote anabeba ujasiri, anakuwa na ujasiri ndani yake, maanake anakuwa ana macho ya rohoni, anaona, anajua anapokwenda kwamba haya ni maisha yangu, lazima niwajibike, sitosikiliza maneno ya hapa na hapa, nitamsikiliza Mungu tu, maana ndio aliyonileta hapa duniani. Hutolaumu mtu yoyote. Anza kuwajibika sasa, mwana wa Mungu. Usiangalie wa pembeni yako, usiangalie jirani yako. Maisha yako ni yako. Ukidondoka watakucheka. Hao hao unaoangalia leo, hutaki kuchukua hatua, hutaki kuwajibika juu ya maisha yako, ndo hao hao kesho yake watakucheka kwa sababu maisha yako hujayafanyia kitu chochote. Mwana wa Mungu, badilisha fikra, anza kuwa kama Daudi. Maana yeye alikuwa akiangalia fursa anaiendea, kwa sababu alijua nawajibika katika maisha yangu. Nisipoiendea hii fursa, lini nitapata fursa nyingine? Usiangalie maneno ya watu. Hapa ni neno kubwa sana ambayo kaka yake mwenyewe alimsema. Angekuwa ni mtu ambaye hawajibiki, angerudi, asingeenda hata kupigana na Goliati. Lakini alinyamaza, akafumba.
Macho, akafumba masikio yake asisikie kabisa, bali akamsikiliza tu Mungu kwamba haya ni maisha yangu, hii ni hatima yangu, lazima niendee, maana nawajibika, nitasimama, nitapigana hivi vita, mwisho wa siku lazima nikishinda, mimi mwenyewe ndo nawajibika kwenye maisha yangu, hakutokuwa na mwingine atakayenisaidia. Inaanza wewe kwanza, mwana wa Mungu, inaanza wewe. Unaposema unawajibika, manake Mungu ataleta jeshi lingine ambalo litakuwa mbele yako, naye utasimama, utashangaa vita unaipiga, utashangaa ndoa inakuwa vizuri, utashangaa afya yako inakuwa nzuri. Kwa sababu gani? Umeamua sasa kusimama kama walivyosimama kina Daudi, kuwajibika katika maisha yako, kuwajibika katika uchumi wako, bila kuangalia wa jirani, bila kuangalia wa pembeni, bila kulaumu mtu yoyote. Haleluya. Najua hutokuwa katika hiki kizazi ambacho kinalawama kila siku. Hutokuwa katika kile kizazi ambacho kina visa kwa sababu watu fulani hawakumtendea mema. Hutokuwepo mmojawapo, kwa sababu utawajibika kama kina Daudi walivyowajibika. Utasimama kwenye nafasi yako mpaka uone ule ufalme ambao Mungu amekuwekea, mpaka uone yale maono ambayo Mungu amekuwekea. Utawajibika, utasimama, utatafuta maarifa na Mungu atakusaidia. Mkono wake utakuwa pamoja nawe katika jina la Yesu. Mungu akusaidie hapo ulipo, akupe nguvu ya kuwajibika kama kina Daudi, ukasimame kwenye nafasi yako. Kama ni mwanandoa, ukasimame uhakikishe mimi ndo nitajenga hii ndoa. Kama wewe unasoma, ukasimame na kusoma kweli kweli, uhakikishe kwamba lazima hatima yangu niione. Kama unaumwa, simama, sema lazima afya yangu niione, kwa sababu nawajibika. Hata kama ndio fulani ndo aliniletea hili gonjwa, hiyo tena hainihusu, maana mwisho wa siku haya ni maisha yangu. Nitasimama na Bwana, nitamuona Bwana, hakika atanitendea katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia 0714097056 au 0753637056. Vile vile napatikana katika mitandao ya kijamii. Instagram unaweza ukanipata pale kwa Apostle_Fausta, Facebook APOSTLE FAUSTER KAPAYA, YouTube APOSTLE FAUSTER KAPAYA. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.